Kaunti ya Baringo imekuwa ikiripoti visa vingi vya watu kuumwa na nyoka, huku wengi wakipoteza maisha yao na wengine kulemazwa. Kama njia moja kutafuta suluhu, makavazi ya Kabarnet na kaunti ya Baringo wameanzisha mchakato wa kuhamasisha wakaazi pamoja na kuzindua utafiti kwa kutumia sumu ya nyoka na kuunda dawa za kupambana na nyoka wanaolemaza wakazi. Mwanahabari wetu Zakari Nyakweba na taarifa hiyo kwa kina.
So I have a presentation.
Wakizungumza katika hafla iliyowaleta pamoja washikadau mbalimbali kujadili jinsi ya kuimarisha makavazi ya Baringo ili yawe ya kuvutia, waziri wa utalii katika kaunti alisema ushirikiano wao na makavazi hayo utanufaisha sana uzinduzi wa utafiti wa kutafuta tiba ya sumu ya nyoka kwa kuwapa hifadhi nyoka wanaokamuliwa sumu kwa ajili ya kutengeneza dawa.
We have snakes in Baringo in large numbers and in different types, having different venoms. Some we have kept them at our museum, which we have modernized at Lake Baringo, Kambi ya Samaki area.
Within Kabarnet town alone, there are several black cobras. Even in this, our own compound, we've captured several black cobras. And in the area of Kapluk area, there are several cobras. We also have non-venomous snakes like the pythons within Barwessa areas. And pythons, in as much as they are big, they're not venomous.
Aliongeza kusema kuwa kaunti ya Baringo inapania kupanua hifadhi ya nyoka eneo la kampi ya samaki iwe maabara kubwa ya utafiti wa nyoka.
And that will become a cure for the perennial problem of snake bites within our community of Baringo.
Ushirikiano huo unapania kuleta nafuu kwa waathiriwa wengi wa nyoka akiwemo Wilson Chepyegon ambaye alipoteza mkono wake baada ya kuumwa na nyoka. Jambo hili liliwalazimu wahudumu wa afya kukata mkono wake uliokuwa umeoza ili kuokoa maisha yake.
The compensation issue was removed. So, and the case is still there. So we are working in conjunction with these partners to develop, to do more research in the antivenom.
Makavazi ya Kabarnet inajivunia kuwa na vitu tofauti ikiwemo asilia za tamaduni za jamii za wanaoishi Baringo. Vilevile inapania kuwa na kivutio kwa watalii wa ndani na wanafunzi ili wapate mafunzo ya mila, tamaduni na mienendo ya kale. Zakari Nyakweba, NTV, Nairobi.